Kule mkoani Manyara tunaeleza kwamba zaidi ya wagonjwa 150 wakiwemo watoto wamegundulika kuwa na magonjwa ya pua, koo, masikioni pia, huku moja kati ya sababu ya kuugua kwao ikitajwa kuwa ni kuishi na wanyama ndani ya nyumba. Hayo yamebainishwa kwenye kliniki inayoendeshwa na madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara, ambao wamesema kwamba miongoni mwa wanyama hao ni mbuzi, ng'ombe, kuku, paka na mbwa. Helen Kawicha anatueleza zaidi.
Azam News imefanya mazungumzo maalum na daktari bingwa wa magonjwa hayo. Anasema wagonjwa wengi wanaokuja kutibiwa wamechelewa kupata matibabu na kupelekea ugonjwa kuwa sugu.
Wagonjwa wengi tunaowaona wanakuwa kwenye chronic, kwamba wameshatibiwa katika hospitali nyingi sana, tatizo haliwezekaniki, ndio wanaokuja hapa, na wanapofikia stage hiyo mara nyingi wanakuwa wanahitaji upasuaji, na wanakuwa kwenye chronic kwa sababu wengi wana tabia, wanapougua wanaanza kujaribu dawa, kujaribu dawa huko, wanajaribu dawa huko.
Kwa kiasi kikubwa magonjwa ya pua, masikio na koo yameonekana kuweza kuwasumbua zaidi watoto, na hapa ndipo katika wodi ya watoto ambao tayari wameshatoka kufanyiwa upasuaji.
Namuona hata amebadilika, hali yake ni nzuri, sio kama alivyokuwa mwanzo kabla tujaja hapa. Kwa hiyo sina wasiwasi wowote.
Kiukweli mtoto kuanzia amezaliwa alikuwa anasumbuliwa sana na nyama za pua, na tumehangaika kwa muda mrefu sana. Huwa inapungua, baadaye inakuja tu inamshtukiza.
Na sasa hivi amekuwa na ameshapona pana kidogo, ndio yuko na maumivu yameshaisha kidogo sana. Sasa hivi anatumia na dawa tu. Nashukuru madaktari wa kutoka Muhimbili.
Huduma ya madaktari bingwa ya magonjwa mbalimbali bado zinaendelea kutolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, na madaktari hao ni kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya rufaa ya Dodoma, Mbeya na KCMC. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.